Unajua maisha siku zote kama ni model ya AI ambayo kila siku una train, yani kila siku unapata cha kujifunza kipya. Unajua kwenye haya maisha kinachokufanya uwe imara ni zile changamoto na yale magumu ambayo unakutana nayo. So nikwambie kitu kimoja, kwa sababu wengi hatulifahamu hili. Kukataliwa sio sehemu ya kusema kwamba huwezi, yani utakataliwa mara kibao tu, mara kibao, yani haijalishi ni biashara, haijalishi ni uchumi, utakataliwa mara kibao. Utafanya biashara itagoma, utaomba mkopo itagoma, utaenda utamwomba rafiki yako akufanyie jambo atagoma. So unapofikia hiyo situation usikate tamaa. Yani mimi siku zote huwa nafurahi pale ambapo naambiwa hapana, kwa sababu najua hiyo hapana imeniandalia kitu kikubwa ambacho ulimwengu bado haujakitambua. Sasa kuna umuhimu mkubwa wa kupata kujifunza, tunatakiwa tujifunze, na unapoambiwa hapana ni kwamba ulimwengu bado haujatambua thamani yako. So tutakiwa tufanyaje sasa ili kuitambulisha thamani yako? Jaribu kufanya yale mambo ambayo wengi wanaona kwamba ni changamoto kwao. Yani jifunze kufanya vitu vipya, jifunze kujenga vitu vipya, jifunze kuunda vitu vipya katika kipindi hicho ambacho wengi wanakukataa, ili inapokuja kufika wakati watu waone, oh, we reject someone, ila sasa tunaona ni mtu mkubwa, you have something, na utakuja kushangaa baada ya muda fulani watakuja wao wenyewe tu, wale wale ambao wamekukataa, baada ya kuona umekuja na kitu kipya, baada ya kuona umekuja na ufumbuzi wa matatizo katika jamii, baada ya kuona umekuja na jambo ambalo hawakulitegemea. So nataka nikwambie kitu kimoja, yani katika whatever you are passing through, never get disappointed. Yani unapokataliwa, unapokuwa rejected, usikate tamaa, kwa sababu yani ni ukweli usiopingika. Ndio maana mimi katika yaliyonibadilisha nimeamua kuja na hii hoja. Nikwambie tu mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji wangu, ulijue hilo, unapokataliwa mara kibao usi get disappointed, kwa sababu kuna jambo jipya ambalo linakuja. Cha msingi wewe ni fanyia kazi, tafuta maujuzi, tafuta ujuzi mpya, tafuta uelevu mpya, ili unapokuja sasa uje na nguvu ya kutosha. Asante, nikutakie siku njema.